Na tuna zawadi nyingi hapa, sitaki tuketi bila wakati zawadi zikipeanwa tuwe tumechoka, kwa sababu siku ya leo lililotuleta hapa zaidi ni zawadi, sio? Wale waliopata mwaka huu na wale ambao hawakupata leo wasue mate ili mwakani nao wapate, sio? Haya. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kushukuru, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote anayotufanyia, nishukuru wale watu ambao wana juhudi na Shanga. Nataka kushukuru ofisi ya mbunge kwa zile juhudi zake tulipokaa hapa kikao, na mambo ya nyuma siyajui, lakini kwa tamu iliyopita na tamu hii, wakati tumekuja hapa kuzungumza na walimu, walimu walileta mambo mengi ambayo wataka wafanyiwe, na hapo hapo tukazungumza na mbunge wenu wa sehemu hii, na siku ya pili tulipokuja akatuma wasaidizi wake, tukaja nao mara ya pili, na yale yote ambao walimu walipendekeza, nikasikia kwamba tayari kuna project account ishafunguliwa, kumaanisha kwamba ni kweli mwalimu mshakwenda Amu, sio? Maanake Abudi aliniambia uko Amu kutia saini. Kwa hivyo ni kumaanisha kwa muda mfupi limetiliwa maanani. Mimi katika hii prize giving nikamwambia basi kwa sababu umeyafanya haya yote, mbali na lile bati, sio, lililobadilishwa, si tuende nawe ukanene hao uliowafanya na mengine ambao utayafanya. Kanambia kuna tofauti ya maendeleo na sairi. Haya tufanyao hisi maendeleo, sairi wakati wake utakuya. Sasa sikumuelewa, manake ni chombo jumali, una maneno mengi, lakini akanambia kwamba sisi tulichaguliwa na kufanya maendeleo, kwa hivyo kwa sasa ni maendeleo, hao mengine atakuja baadaye kuyasema. Ofisi ya elimu kuanzia ya CDE mpaka ya TSC, nataka kuwashukuru pia kwa juhudi. Nataka kuwaambia kwamba katika kaunti ya Lamu ama Kenya kwa jumla, kawaida skuli ikiwa na darasa moja, hasa skuli kama Shanga watoto 20, watoto 25, huwa ni klasi moja mwalimu mmoja, sio? Lakini utapata Shanga klasi 8 zina walimu wangapi? Walimu 11. Na siyaona mahali kwingine popote. Hiyo ni shukrani kubwa, japokuwa sikufaa kutoa sairi kwa sababu siwakaondolewa, lakini ni shukrani kubwa kwa kutusaidia Shanga ili kusudi tusonge mbele. Abulo Hussein alinena ukinichia madhiva sitaki, sitakwambia nkache, lakini nitakwambia nkache. Na nkache wangu ni kwamba katika wale walimu kuna walimu wawili ambao wako, ni wawili ama watatu? Wawili ambao wako contract, na kuna nafasi zimetoka za kuchukuliwa kwa permanent, sio? Sasa mimi ombi langu, kwa sababu ni rafiki wa Shanga, nilikuwa nataka wapewe priority na kisha wabakishwe hapa hapa. Nilipozungumza na county director niliambiwa kwamba watapewa priority, lakini wewe uko hapa na tumeambiwa Mbwechu. Mimi nilikuwa na hivyo, lakini leo umethibitishiwa kwamba Mbwechu, sasa wetu ufanye yetu, sio? Tafadhali. Na wale walimu mkisha kupewa hizo barua, isiwe baada ya mwaka mmoja kusema sasa bwana nimekaa sana nitakwenda zangu. Utabaki Shanga, sio? Haya. Asante. Walimu na wazazi, nataka kuwapongeza kwa juhudi zenu. Hapa tumeambiwa kwamba nimekuja Shanga, nimekuwa rafiki, nimeanza mambo fulani kushirikiana na walimu, lakini sitaki kwenda mbali sana kutukua zile juhudi, yani kuwapoka wenyewe haki yao. Hii juhudi na mambo ambayo yatendeka hapa, sisi tuko nyuma kusaidia, lakini mzazi na mwalimu. Kwa hivyo mkidumisha ushirikiano pale umeandikiwa ile bango, pamoja tutafika. Kwa hivyo mkiwa pamoja na mkiwa na sisi nyuma yenu ambao tuwasaidia kupeleka hili gurudumu, basi inshallah tutafika. Kwa hivyo wazazi na walimu, endeleeni halahala.
Mheshimiwa Fahad ameeleza mambo mengi ya maendeleo na sitaki kurudia hayo, mmeyajua na ni mambo ambayo yatendeka. Tofauti ni kwamba wakati wa kelele wa kusema nilifanya hili nilifanya hili bado, lakini ni mambo ambayo yafanyika. Kama Mr. Athmani alivyosema, mbali na TSC kuleta walimu 11, Shanga ni skuli peke yake katika kaunti ya Lamu ambao county government imejenga ECD class 2. Kila mahali ni ECD class 1. Walimu kila mahali ni mmoja mmoja, lakini Shanga kuna wawili wa nasari. Kwa hivyo Shanga mumekumbukwa, na haya yote mwakumbukwa kwa sababu ya kusema kwamba mbio ama mwendo wetu watu wa Shanga lazima uwe ni mwendo tofauti na wale wengine wa mii mingine, kwa sababu ikiwa mliagana na ndoo asubuhi kwamba mtakwenda makuchini, kisha uchelewe kunyuka umpate wale wengine washachangulia, mwendo wako lazima uwe tofauti na wale wengine. Kinena hiyo ni kumaanisha kuna skuli tayari wametupita, kuna watu wamesomesha, wamepita, wamejua mambo mengi, skuli zao ziko na mambo mengi, wanafunzi wamepita, na sisi tuko chini huku. Kwa hivyo mwendo wetu uwe tofauti na mwendo wa wale wengine. Ikiwa hivyo henda hatua moja, basi sisi twende mbili mbili. Ikiwa hivyo utembea, nasi tufanye nini? Tukimbie, sio? Ili tuwe na muda mfupi wa kuwafikia pale mahali ambapo wao wako. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Shanga, nataka tu kumalizia nikiwasihi kwamba mtaitwa saa zote hapa skuli, mtaambiwa mambo mengi, si kwa sababu ya kusumbuliwa, lakini ni kwa sababu kazi tulionao ni nyingi na ni kubwa kuliko kazi walionao wazazi wa mahali kwengine, kama mambo ya lunch program, hayo mambo ya kupikia wana wa kupikia wana wa class 5, 6, 7 ni jambo muhimu, kwa sababu yale masaa mawili ambayo tabaki hapa ni muhimu. Tulikuwa hapa pia tukanena wale wana wa nasari, kwa sababu ni wana wadoda wakitoka majumbani mpaka saa 7 pengine uwa matumbo amekuwa takavu. Tukakubali kwamba sisi tuko tayari tutoe, kwa mfano hata kama ni vunga wa wimbi na maziwa, lakini tutahitaji wazazi wapange namna pengine watakavyopangana kuwapikia watoto wao. Kwa hivyo ikiwa kesho mtanambia kwamba sisi kama wazazi tuko tayari, tumejipanga kila wiki wazazi wawili kuwapikia hui, mimi na grupu yangu tuko tayari kuacha magunia nini avunga wa wimbi na nini na maviva, ili kusudi mwana akitoka nyumbani saa 12 ama saa 1, saa 4, saa 5 naye apate kitu katiti ashikilie mwili wa ruhu, saa 7 arudi nyumbani, atakuwa na makini ya kusoma. Kwa hivyo wazazi, hakuna jambo ambalo hamwezi kufanya. Umaskini uko makwetu kote, lakini Waswahili na umaskini si nini? Si ila, sio? Umaskini wetu situfanye kwamba hatuwezi kunywa vana kuwalazimisha vende skuli. Umaskini wetu hautufanyi tuwate kuwafulia vana ili wakenda skuli nguo zao wawe wakinini waking'ara. Umaskini wetu hauwezi kutufanya mwana akitoka skuli vitabu hatuwezi kutafuta gazeti, hata kama ni karatasi ya vunga tufanye nini? Tukave, ama sio? Kwa hivyo hao mambo kidogo kidogo tu tusaidianeni ili tusonge, kwa sababu hatuna muda. Wengine wana muda mrefu, sisi hatuna time. Time yetu ni kidogo na tutakikana twende mbio sana. Na la mwisho ni ile siri ambayo imenenwa sana leo kwamba mmekuwa kwa siri, mmekuwa kwa siri, mmekuwa kwa siri, mpaka kaanza kufikiria sio hii siri ikatakueleweka vizuri. Si siri, si siri ya mambo mengi, wala sio kama ustadhi alivyonena kwamba wafitaje mimba na mwana uzao, sio kitoka hapa kaambiwa ule pengine una mwana Shanga. Nataka kudeclare hapa mbele yenu kwamba kitu ambacho kilichotufanya kwamba tuwe tu bila kutangaza wala kufanya sairi ni ile kwamba tulikuya kwa sababu hatutaki kutanganya mambo. Hatutaki kuya hapa kesho mtu anene mbona ule siku hizi ushishie Ushishie Shanga, saa zote ndio Shanga. Kunani? Kuna yambo hayatuambia huu. Kwa hivyo nataka kunena hapa mbele za watu kwamba sina yambo hata imoya, sina nchumuke Shanga, sina kura ambao nawaomba watu wa Shanga, sina chochote kitu kiecho kwamba nataka Shanga. Ilo niecha Shanga ni kwamba niliketi kaona kwamba ninao uwezo na ninao ndia kushikana na watu wa Shanga, kuwasaidia, tusaidiane ili tufikie malengo na Shanga nao inyuke kama skuli. Hilo tu. Kesho kia kukuomba kura, kesho kikuomba kura ama kikuomba kitu kingine chochote, sitaki kitanganywe kwamba huu amekuwa kuniomba kura kwa sababu alikuwa kutusaidia skuli. Hao ni mambo mawili tofauti. Tumeelewana? Kwa hivyo, ama ukinibona mahali ubavuni kwa jabia na mwanamke chini ya ninja, usinene mbele ni ule. Kwa hivyo, ndugu zangu, hayo ni mambo ambayo nilikuwa nataka niwatoe wasiwasi, na mimi na hakika kwamba tukishikana hivi tulivyoshikana na hawa walimu ambao mulo nao na maofisa wa elimu kama mulosikia, wote ni watu wetu, hatuna sababu hata moja ambayo itatufanya nasi watu wa Shanga ama Shanga Primary tusiafikie kule ambapo wenzetu wa mingine wamenini, wamefikia. Tumefahamiana? Saa hizi mbunge ametusaidia kupata watoto watatu skuli ya national. Skuli ya national huwa ni wanafunzi wa maksi 310 kuendelea, lakini kwa juhudi zake na kwa kuwafikiwa na Mungu amepata wanafunzi wa maksi 260 mpaka 280 wamepata skuli national. Kwa hivyo wale wanafunzi ambao wako hapa kule si matezo, kwa sababu utakwenda kusoma na wanafunzi ambao wana maksi 350 na 400. Kwa hivyo msemo ni ule ule kwamba hii akinyuka saa 11, uwe itabidi unyuke saa ngapi? Saa 10, sio? Yeye akienda mbio, yeye akitembea, wewe ufanye nini? Uende mbio, ukimbie, kwa sababu ukiketi mkinyuka wakati mmoja hivyo, akitembea nao ukitembea, yeye akiala saa 3 nao ukiala saa 3, itakuwa tayari ushapigwa na farumani. Kwa hivyo sitaki kuchukua muda, kwa sababu Mungu akituafikia tutakuwa tukitembelea mara kwa mara kwa sababu ya huu ushirikiano ambao tunao, na salamu zenu kwa wingi kutoka kwa mkubwa wangu ambao ni gavana wenu, na insha Allah tutashirikiana, na palipo na ushirikiano Mwenyezi Mungu atatuafikia. Kwa hivyo, Hussein na walimu, tumalizeni hii shughuli, kisha mtatuelekeza ya kufanya.